Kwa yule ambaye anatakiwa kumuacha mke wake, sharti la pili al-aqlu, ni mtu kuwa na akili. Maana yake mwenye kumuacha mke wake an yakuna aqilan, anatakiwa awe ni mwenye akili. Sasa katika upande huu wa akili kumefunguka njia mbalimbali za watu kutokuwa na akili. Itabidi tuangalie njia moja baada ya nyingine na tuweze kuwaangalia watu hao ambao wapo chini ya kutokuwa na akili. Je, talaka zao zinapita au haziwezi kupita? Alfaru alawwal, tukiangalia tawi la kwanza au sehemu ya kwanza, talaqul majnun, tunaangalia talaka ya mwenda wazimu. Talaka ya mwenda wazimu. Je, mwenda wazimu akitoa talaka inapita au haipiti? La yasihu talaqul majnun, haiswihi talaka ya mwenda wazimu. Yule mwenda wazimu akitoa talaka kwa lengo la kumwacha mke wake, talaka yake haiwezi kupita. Al-adilla, tuangalie dalili. Awalan mina sunnati, kwanza tunaangalia kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, rufia alqalamu an thalathin, kalamu imeinuliwa, haiandiki thawabu wala haiandiki dhambi kwa watu watatu. Anin naimi hatta yastaiqidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Wa ani saghiri hatta yakbara, na yule mtoto mdogo mpaka aweze kubaleghe. Wa anil majnuni hatta yaqila au yufiqa, na yule mwenda wazimu mpaka apate fahamu, akili zake zirudi au aweze kuzinduka. Moja kwa moja tunaona ya kwamba yule ambaye atakuwa ana wazimu, sheria imemsamehe, huwa maafuun, yeye amesamehewa. Akifanya la dhambi haandikiwi dhambi, na akifanya la thawabu haandikiwi thawabu. Ikiwa yuko katika hali hii, je, anaruhusika kutoa talaka? Ikiwa akiswali haandikiwi thawabu za swala, na ikiwa haswali haandikiwi dhambi za kutokuswali. Je, sheria itamruhusu mtu huyu kuweza kutoa talaka? Bila shaka talaka yake haiwezi kupita mtu kama huyu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 4398. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi Nasai kwa nambari 3432. Thaniyan, tunaangalia sababu ya pili mpaka huyu bwana talaka yake isiweze kupita. Minal ijma'i, tunaangalia makubaliano ya maulama. Qala Ibn Muflih, amesema mwanachuoni Ibn Muflih, man la yasihu talaquhu, yule ambaye talaka yake haiwezi kupita wala kukubalika, wa huwa tiflu, mtu wa kwanza ni yule mtoto. Tunaposema mtoto sio mwenye kunyonya, ni mtoto ambaye ana umri ambao kisheria anaruhusika pia kuoa, lakini bado hajabaleghe. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Sasa mtoto tunayemzungumzia ni huyo. Kwa hiyo mtoto huyo ambaye hajabaleghe na aliweza kuozeshwa mke, talaka yake akiitoa kwa mke wake haiwezi kupita. Wazailul aqli, na yule ambaye amepotelewa na akili ama ameondokewa na akili, bijununi, kwa kupitia wazimu, au ighmain, au kwa kupitia kuzimia, au naumin, au kwa kupitia kulala. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Mtu anaweza akazimia, shekhe, akianguka pale akili yake imefanya nini? Imekwenda na maji. Sasa mtu kama huyu hawezi kutoa talaka ikapita na ikaswihi talaka kama ile, haiwezekani. Au mtu ambaye aliyelala anaweza kutoa talaka ya jamaa? Wakati mwingine mtu anaweza kulala na akaota Anafanya kitu fulani, wewe ukimwangalia ukajua huyu mtu yupo macho na ana akili, kumbe akili yenyewe wala haipo. Tunaelewana vizuri lakini eh? Nitatoa mfano hai kidogo. Wakati mmoja nilipokuwa mwanafunzi, tunaishi estate fulani tukiwa Mtwapa huko Mombasa, saa 3 usiku mtoto wa mudiri wetu wa madrasa alikuwa amelala, Sheikh, usingizi fofofo kabisa. Hatimaye akaamshwa yule mtoto. Lengo lao kumwamsha yule mtoto ili akale chakula, lakini cha ajabu yule mtoto alipoamshwa bado yuko usingizini. Akafunga safari akaenda mpaka dukani, dukani ambako wazazi wake huwa wana kitabu wanachukua polepole mpaka ikifika mwisho wa mwezi wazazi wanakuja kulipa ile bili. Mtoto akaenda mpaka pale dukani akaagizia mkate, akaagizia mayai, yani vitu ambavyo hata hakutumwa, lakini ni vitu vya kawaida amezoea kutumwa na wazazi wake. Akaagizia vile vitu akapeleka nyumbani. Wazazi wakashangaa, huyu mtu vipi? Akija akisukwasukwa namna hii anaamka. Watoka wapi? Sijui. Ulikuwa wapi? Sijui. Nani amekutuma hivi vitu? Mimi alikuwa nimelala, sijui. Unaona sasa? Sasa wakati mwingine mtu anaweza kuwa yupo usingizini. Je, ina maana talaka yake inaswihi? Talaka yake haiwezi kuswihi. Na ndio maana huwa tunasema usingizi ni nusu ya nini? Ya kifo. Naam. Anasema la yasihu bighairi khilafin na'lamu. Kwa watu hawa ambao tuliwataja, talaka haiwezi kupita wala kuthubutu, ambalo jambo hili hatufahamu khilafu ndani yake. Maana yake maulama wamekubaliana moja kwa moja, talaka ya mwendawazimu haiwezi kupita. Tumeelewana vizuri mpaka hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mubdi'u, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 33, hayo maneno utayapata. Thalithan, sababu ya tatu mpaka huyu mwendawazimu talaka yake isiweze kupita au kukubalika, liannahu ghairu mukallafin, kwa sababu yeye hakalifishwi na sheria, sheria haimbani. Mimi na wewe ambao tumebaleghe na tuna akili, sheria imefanya nini? Imetubana. Kuswali kwetu ni nini? Ni lazima, na usiposwali wapata dhambi. Kufunga ni nini? Ni lazima na ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Usipofunga wapata dhambi, alaisa kadhalik? Sasa ikiwa wewe una akili, ndiyo sheria imefanya nini? Imekubana uyafanye yale ambayo sheria unataka kuyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Lakini ikiwa akili haipo, sheria haijakubana wewe. Tumeelewana? Usiwe na chizi nyumbani ukamlazimisha afanye nini? Afunge na Ramadhani hii, ukaanza kumwambia we ni mtu mzima bwana, unashindana na watoto hapa bwana, wewe utafunga, waitwa utafunga, itakuwa unamuumiza chizi huyo na wewe wapata dhambi. Kwa sababu gani? Huwa maafu, yeye amesamehewa, unamlazimisha vipi afunge uchizi? Nafikiri tumeelewana hapo. Naam. Kwa hiyo anasema li'annahu ghairu mukallafi, ni kwa sababu hakalifishwi na sheria, lizawali aqlihi, na hiyo yote ni kwa sababu ya kuondoka akili yake. Nenda kwenye kitabu Fatawa Allajnati Daima Almajmuatu Alula, kitabu nambari 20, ukurasa ni wa 40.